Mambo vipi mtazamaji wa Sullivan TV popote pale ulipo, tunakusalimu kwa jina la Sullivan TV, habari kiganjani mwako. Na leo tuko hapa kwa Matias, tunazungumza na bodaboda hawa ambao tunasema ni afisa usafirishaji. Ni ofisi kama ofisi zingine, tumetembelea hapa tuweze kupata maoni yao mbalimbali. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwidini.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Uko na toka umeanza kufanya kazi ya bodaboda una muda gani sasa hivi?
Sasa hivi ni mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Changamoto zipo za barabarani na za abiria, ila tunazipokea.
Changamoto gani kubwa ambayo umeshawahi kukutana nayo ukasema hii ni kubwa kuliko?
Unaweza ukaja hapa abiria ukaja ukamuuliza bwana unaenda sehemu fulani, akakujibu kwa anavyojisikia mwenyewe, lakini yote kwa yote tunalizika kutokana ndo maisha yetu, mradi maisha yaende.
Ushawahi kukutana na mikasa mingapi ambayo unaona kwamba huu mkasa ni mkubwa kweli kweli, sio usahau? Labda pengine ulinusurika ajali, pengine labda ulipata ajali au uliweza kupakia abiria ambaye sio salama.
Kuna siku moja nilipakia abiria, aliniambia kwamba nimpeleke mahala fulani. Baadaye tulipofika kule, yule bwana kwa hali ambayo nilikuwa nimeiona alikuwa anahitaji kama kunyang'anya bodaboda, lakini huku na kule basi nikaanza kujitetea na kutoka katika eneo hilo.
Kitu gani ambacho unawaasa sasa waendesha bodaboda wenzako?
Endesha bodaboda na washauri kwamba hii ni kazi kama kazi zingine na hii ni ofisi kama ofisi zingine. Kwa hiyo kubwa tu ni kupambana maisha mradi yaende. Kwa hiyo yote kwa yote ni kupambana tu kwamba hii ni kazi kama kazi zingine, atakuwa tuiheshimu, mradi tufanye kazi, mradi maisha yaende.
Bodaboda ni wahuni. Hii kauli wewe unaichukuliaje?
Hapana, sio wote, ni baadhi unaweza kusema ni wauni, lakini kwa sasa kwa sababu bodaboda ni maisha kama maisha mengine. Kuna watu wanalisha familia zao, wanahangaika na maisha yao kwa ajili ya bodaboda. Wamepanga vyumba, maisha yanaenda, wengine wanasomesha kwa ajili ya bodaboda. Kwa hiyo bodaboda sio wauni, isipokuwa kuna watu ambao wanafanya bodaboda wanaonekana kama ni wauni, lakini bodaboda sio wauni.
Bodaboda sio wahuni.
Bodaboda sio wauni.
Vishandu?
Vishandu wapo, ndio watu tunasema kwamba wao hawajui nini maana ya bodaboda na hawajitambui kifupi. Ndio maana unakuta unasema kwamba si ni vishandu, si nini, wao ni hawajitambui. Ila kwa ambao wanaojitambua ni kama nilivyosema mwanzo kwamba wanalisha familia zao, watoto wanasoma kwa kupitia bodaboda. Kwa hiyo bodaboda ni kazi kama kazi zingine.
Wewe ukisikia neno vishandu au ukisikia kishandu, maana yake unaitafasiri vipi?
Kishandu ina maana nyingi, ina maana kwamba dereva ambaye kishandu ni dereva ambaye hajatulia barabarani. Yeye huyo ni kishandu, ina maana kwamba anaweza taka kuingiza hata kwenye lori muda wote saa yoyote. Ni dereva ambaye hajatulia barabarani.
Ni wale
Ni watu ambao wanapita pita kwenye magari. Ni kifupi kwamba ni bodaboda ambao hawajatulia.
wana overtake
Wana overtake ovyo, lakini kwa bodaboda ambaye mwenye kujitambua na anajua nyumbani mimi nategemewa, kuna watoto wananiangalia, wazazi nini na nini, lazima utakuwa makini, utafanya kazi, ikifika jioni unafunga hesabu zako, unarudi nyumbani kupumzika. Kesho pia unaingia tena barabarani kutafuta riziki kama kawaida.
Maeneo haya kwa Matias, labda unaona kabisa biashara ikoje kwa upande wako wewe? Abiria ni wa kutosha, wanawakizi kama mlivyo, au bodaboda zimekuwa nyingi toka umeanza kufanya kazi hapa?
Bodaboda ni nyingi sana kwa Matias, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sababu Mwenyezi Mungu ndio ambaye anaitwa riziki. Tunaweza kufanya kazi, bodaboda ni wengi, lakini jioni ukajikuta una 40,000, 30,000, maisha yanaenda.
Mabosi wanaotupa mikataba wana mambo ya kishirikina. Mkataba ukikaribia mwisho tu wanaanza kufanya mambo yao ili uweze kupata shida nyingi, pikipiki usiweze kumiliki. Hii kauli wewe unaichukuliaje?
Haya mambo yapo japokuwa sio kwa mabosi wote, lakini kwa mabosi baadhi haya mambo anayafanya. Unaendesha pikipiki ya mkataba, unampelekea hesabu yake vizuri, lakini pale endapo pikipiki inapokuendea mwishoni, ni yeye pia sasa kule anaanza kubadilika, mara anaroga, mara anafanyeje, mradi ushindwe mkataba, ajali mara kwa mara unaweza ukajikuta unapata. Kwa hiyo ipo haya mambo yapo, ila japokuwa sio kwa mabosi wote, ila kuna mabosi baadhi wanafanya hivyo vitu.
Ushawahi kukutana na hiyo kitu, labda mwanao kakutana na hicho kitu?
Mimi mwenyewe nishakutana na hiyo changamoto. Kuna pikipiki moja nilichuaga ya mkataba, badala nilipokuwa nakaribia kumaliza, basi yule bosi yani nikajikuta kwamba naanza kupata ajali za mara kwa mara, mara naumwa, mara nafanyeje. Kwa yote kwa yote nikapambana, Mwenyezi Mungu akanijalia heri, basi nikamaliza pikipiki, nikamalizia hela yake, basi maisha yakaendelea.
Mabosi ni watata sana, usipotuma hesabu unaweza ukagombana nao. Wewe kama wewe ushawahi kupitisha siku ngapi bila kutuma hesabu?
Kuna mabosi baadhi wengine hata ukimpitizia, yani ukipitiliza hata siku mbili tatu basi anataka onda yake. Lakini kuna wengine ni waelewa, wanajua nini maana ya maisha na wanajua kabisa sasa hivi bodaboda ni nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo kuna wengine unaweza kumwambia bwana bosi leo sina hela, akakuelewa. Au bosi bwana wiki leo siwezi nikatuma hela labda 1 2 3 na changamoto kadhaa kadhaa, anaweza akakuelewa. Lakini kuna baadhi unaweza kumwambia asikuelewe na akataka kuchukua bodaboda yake, na ukiangalia tayari ushakimbiza muda mrefu, labda una miezi 6 7. Alafu yeye unakuta anataka onda yake. Lakini yote kwa yote tunapambana nayo ili mradi mambo yaende.
Bodaboda wanalogana sana. Hii kauli bana inatembea sana mitandaoni. Unakuta bodaboda wengine wanatumia sana ndumba.
ili yeye apakie mara kwa mara, abiria akija anapita bodaboda zote anamfuata jamaa. Hii kwako wewe imekaa vipi? Kijiweni hapa tuna mtu aina hiyo?
Kwa sisi hapa kijiweni kwetu, ndugu mtangazaji, hao watu wapo, umeona, ila
Hebu tutajie mmoja kwa sababu tuko nao wengi hapa.
kuna ndugu yangu huyu hapo anaitwa nani huyu, naye pia michezo hiyo anayo, kwa sababu hata juzi kati hapa tulimwangalia kwenye koti lake tumemkuta na ilizi. Kwa hiyo ilizi anayo yeye kifupi yeye.
Kwa hiyo ilizi namvuta wateja.
Yaani ilizi ile kazi yake ni kuvuta wateja. Unaweza ukakaa naye ukaitia wewe abiria ukakosa, akaja akamwitia akampakia na akaondoka, akarudi akakukuta tena pia akampakia tena abiria akaondoka naye. Kwa hiyo mambo yapo.
Ya uchawi hapo.
Mambo ya uchawi yapo. Yaani huyu ndugu yangu, yaani nasema kabisa huyu ni ndugu yangu, lakini kusema kweli hivyo vitu anavifanya. Ilizi anayo.
Anatembea na nyoka.
Anatembea na nyoka mfukoni. Sasa unajiuliza huyu nyoka hawezi kumng'ata. Sasa lakini ndio hivyo unakuta yule nyoka kumbe kwa niaba kumuitia wateja.
Wito wako sasa labda kwa waendesha bodaboda wote hapa kwa Matias, unawaambia nini?
Mimi ninachowaambia kwamba tufanye kazi, tupendane, tuheshimiane, yani maisha kama maisha mengine. Kifupi kwamba ni kupambana, na hususan kwenye upande wa mabosi nao pia wao waelewa, kwa sababu unakuta kazi ni ngumu, bodaboda ni nyingi. Kwa yote kwamba watuvumilie pale bosi anapokuambia kwamba mimi hela sina, basi wewe muelewa, ni mradi maisha yaende kutoka.